Watu wengi wanachelewa kufanikiwa kwa sababu wanachelewa kufanya maamuzi, kusita, kuogopa ogopa, kuuliza, kuuliza uliza kulikopitiliza. Utakuta imetokea fursa ama imetokea nafasi fulani, mtu anachelewa kufanya maamuzi. Ili ufanikiwe kwenye engo yoyote, ikitokea fursa yoyote, lazima uwe wa kwanza kuichangamkia. Ukisubirisha mpaka watu wakawa wengi, hiyo fursa inawezekana maslahi yake yakapungua. Chunguza kitu chochote kile, kitu chochote kinavyokuwa kinaanza, wale wanaoanza nacho mara nyingi ndio wanakuwa wanufaika zaidi kuliko wale ambao wanakuja angali hicho kitu kimeshafanikiwa. Watu wengi wanajikuta wanapenda kushadadia vitu ambavyo vilivyofanikiwa tayari, wanaacha kuanza na vitu angali vikiwa vidogo ili waweze kuinuka navyo. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wanachelewa zaidi kufanikiwa kwa sababu wanang'ang'ana kwenye makampuni ambayo yalishafanikiwa. Wanaacha kuwa na jicho la fursa kuona kampuni hii ndani ya miaka 10 itafanikiwa, ngoja nianze nayo. Walioanza na kampuni kama ya Coca-Cola, Pepsi, makampuni tofauti tofauti tu, hao walifanikiwa. Lakini wewe ukienda leo kwenye kampuni kubwa kama Coca ama Pepsi, umeenda leo 2026, 2027, 2030, usitarajie kufanikiwa kiwepesi. Siku zote jifunze kujitolea na kuanza na kitu kikiwa chini uweze kuinuka nacho. Hata ukichunguza ndoa nyingi, wale waliokuta wanaume washakuwa matajiri, wana majumba, wana magari, wengi wao wanateseka na wanakosa kauli kwenye familia. Lakini kama ukianza na mwanamke chini ukainuka naye mpaka juu, actually kuna muda hata akitoa ushauri wake una uwezo wa kuusikiliza kwa sababu mlianza pamoja. Nakushauri usisite wala usiogope kuanza chini, kwa sababu vitu vingi vikubwa unavyoviona leo vingi vyao vilianzia chini. Lakini sio lazima kila kitu kilichofanikiwa kianzie chini. Kuna wengine wanaanzia juu na wanafanikiwa. Hakuna sheria maalum sana kwenye engo hii ya mafanikio zaidi. Mimi ni Rev_yaziel.